Miradi mbalimbali ya Dar es Salaam ambayo inaendelea. Tunayo miradi ambayo inajulikana maarufu kama BRT. Tunayo BRT awamu ya kwanza, BRT awamu ya pili, BRT awamu ya tatu, BRT awamu ya nne. Tuna miradi kutoka Ubungo kuelekea Kimara, ile barabara nayo inatanuliwa, inakwenda kuwa na njia nane, yani mbili ambazo ni za mwendo kasi na sita, tatu upande mwingine, tatu upande mwingine, kuweza kuunganisha na barabara zingine zinazotoka Kiluvya ili kupunguza msongamano ambao unajitokeza kutokea Ubungo kuelekea Kimara na kuelekea Kiluvya. Katika barabara hii ya kutoka Kimara sasa hivi tulikuwa tunaendelea kuweka zile taa. Kuna alama za barabarani ambazo ni traffic signals na kuna alama za watembea kwa miguu. Tuna jumla ya taa karibu 500 tunazoziweka, tunaweka sehemu mbalimbali. Najua hazitakidhi maeneo yote, lakini tutaweka kulingana na upatikanaji wa fedha, na hizi taa tayari tumeshaanza kuziweka katika sehemu mbalimbali kwenye roundabouts za pembeni zile na pembezoni ambazo ni kwa watembea kwa miguu.
Naitwa Mhandisi Allen David Natai, ni mhandisi kutoka TANROADS. Mimi ni project manager wa mradi wa BRT 1 na BRT 4. Hapa tulipo tuko katika yadi ya mkandarasi wa BRT 1 ambapo kama mnavyoona kuna utengenezaji wa makalvati na bidhaa mbalimbali za madaraja. Mkandarasi wa BRT 1 anafanya maboresho ya kipande cha kutokea Ubungo kwenda Kimara. Kama mnavyofahamu, kuanzia Kimara kwenda kule mbele kulifanyika ujenzi wa leni nane. Lakini kipande hicho kuanzia Kimara kuja Ubungo bado tuna zile leni zetu mbili za kawaida na moja ya mwendo kasi. Kwa wa mradi wa BRT1 ni kuongeza zile leni 1 na zile leni za kule mbele kwenda Kimara. Mradi huu unategemea kukamilika mwakani kwenye mwezi wa nne, na maboresho yanayoendelea hapa ni maboresho ambayo yatasaidia sana kuhakikisha kwamba magari kutokea bandarini na kutoka katika jiji la Dar es Salaam yanakwenda vizuri kwenda kuunganisha na magari yanayoelekea upande wa Kibaha, Morogoro na nchi za jirani. Kwa hiyo kwa sasa hivi katika kazi zinazoendelea kuna ujenzi wa kuta za kusaidia kubeba udongo kwa ajili ya maboresho ya barabara, hizo zinaitwa retaining walls, na kazi nyingine za upanuzi wa barabara ambazo zinaendelea. Kwa hiyo kwa kifupi ujenzi unaenda vizuri, mkandarasi anakwenda vizuri, yuko nyuma kidogo ya wakati, lakini tuko kazi yetu sisi ni kuhakikisha kwamba tunamsukuma mkandarasi kuweza kukamilisha mradi katika muda unaopaswa na kuhakikisha kwamba tuna uwezo wa kufungua magari kupita katika kipindi ambacho mradi umepangwa.